Ya pitch. Ahmed Arajiga, rekodi zake zipoje kwenye Kariakoo Derby?
Of course amekuwa na jua Ahmed ni mwamuzi fulani ambaye ametokea tu ghafla bin vu. Sababu ukiwa ukitaja mwamuzi famous Tanzania hii, ungeenda kwa Ramadhan Kayoko, ungeenda labda kwa Hery Sasii. Lakini ametokea ghafla na alikumbana na adhabu, lakini baada ya kurudi akasahihisha makosa yake na akajua wapi ambapo alikuwa anakosea. Ghafla akaanza kufanya vizuri sana katika dabi. Na nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa dhidi ya Azam.
Yani sijakuelewa hapa unasema ametokea tu ghafla bin vu katika ubora ama kliniki yake mpaka kufikia palipo
Hapo nilichozungumza ni engo ya ufamous.
au maarufu.
Yani ya umaarufu, yani hakuwa ni mwamuzi fulani ambaye alikuwa anatajwa sana, yes, kama ehe, na
Amepewa sana ila tulikuwa tunamuona tu kawaida kawaida, ila alivyoamua kujitenga kwamba anastahili kuwa kwenye daraja hili ndio alipokuja kupata umaarufu.
Na ndipo hapo hapo ambapo alipoanza kupata pia hata na call ups za CAF kwenda kuchezesha michezo ya kimataifa.
Na hapo.
By the way, amekuwa ni mwamuzi ambaye amekuwa na consistency, sababu ndio kitu ambacho mara nyingi kinakosekana kwa waamuzi wetu. Consistency ambayo amekuwa nayo michezo yote ya dabi ambayo ameichezesha, tena si tu Kariakoo Derby, mpaka Mzizima Dabi na Dar Dabi yote ambayo ameichezesha. Kwa siku za hivi karibuni amejitahidi sana kusimamia professionalism katika game yake. Nakumbuka msimu juzi alichezesha game ya Azam na Young Africans. Kwa mazingira ambayo penalty ilitokea, kumbuka ilikuwa ni Bakari alimkwatua ni Jibril Sila kwenye box. Kwa mazingira ya penalty jinsi alivyotokea, na kwa waamuzi wetu mara nyingi wanapopenda kubalance game kwenye mazingira kama yale, hasa linapokuja swala la Simba na Yanga, ilikuwa ni ngumu kwa mwamuzi kama yeye kuweza kufanya maamuzi kwenye eneo lile, lakini alifunika mkwaju wa penalty.
Okay.
Na ni mwamuzi ambaye mechi karibu zote za dabi ambazo amezichezesha, iwe ni Kariakoo Derby, iwe ni Dar Dabi, ikikosekana tukio la kadi nyekundu, basi kutakuwa na tukio la penalty. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya matukio sio kama kwenye mechi zingine anakuwa hayapo ambazo anakuwa asimamii yeye, anakuwepo yapo, lakini mara nyingi waamuzi wamekuwa wakitaka sana kuweka ile 50-50, ile kubalance game. Na kama unakumbuka mechi ya Kariakoo Derby ambayo alichezesha, by the way msimu jana hajachezesha mechi ya Kariakoo Derby.
Okay.
Alichezesha msimu juzi ambapo alichezesha game ya ile game ya goli 5 ile ambayo Simba alipoteza kwa goli 5.
Mnyama anachukua 5.
Ya, ile mechi ya kwanza ya ligi alichezesha yeye, plus mechi ya pili pia ya ligi alichezesha yeye ambayo Young Africans alishinda goli 2-1.
Ile Mohamed Hussein anadundisha mpira.
Baada ya hapo akaja kuchezesha mechi ya Dadabi Yanga pamoja na Azam, ndio ile mechi nani Ibra Bacca anakula kadi nyekundu. Kwa hiyo ni mwamuzi fulani ambaye consistency iko pale. Inawezekana
Na saizi ameteuliwa tena mechi hizi za CAF Club Revo, yes.
yes, tena ni grupu zima yeye pamoja na wenzie ambao ni wasaidizi wake. Kwa hiyo na maana kwa jinsi na mimi binafsi Brain, mimi nimefurahi sana kwa waamuzi wetu hawa ndani kurudishwa kwenye game. Sikupenda yale mazingira ndio hayo mazingira yetu ya kila siku sasa tuanze kuleta, sababu wenzetu huko mtu no.
Na kanuni sasa imebadilishwa, marekebisho ya kanuni ya waamuzi wa nje watakuja.
Unajua Brain, kuchukua waamuzi nje kuwaleta kwenye ligi yetu, tunatukanisha ile kamati ya waamuzi. Yaani tunawaambia kwamba nyinyi kazi hamuiwezi, nyinyi mtaishia kuchezesha mechi ndogo, hizi mechi kubwa.
Sasa tutabidi tuokoe, tunaokoa mpira mama.
Kwangu no, issue kwa Brain,
Tunaokoa soka la Tanzania. Sasa kama waamuzi wanazinyonga timu na tena kwa makusudi, si ndio tumeamua turekebishe.
kila mtu anakosea.
Hatujafikia level ya VAR, lakini kama hiki kinaweza kupatiwa tiba, ndo hatua ya kwanza ndo hiyo, kutafuta waamuzi wa nje.
Brain, kila mtu anakosea na anapewa nafasi ya pili ya kusahihisha makosa yake. Huyu Ahmed Arajiga ambaye sasa hivi tunatamba naye, unakumbuka mechi ambayo alichezesha ya Azam na Young Africans?
Okay. Ya, zipo nyingi tu.
Unakumbuka blunders ambazo alizitoa kwenye ile game, na nafikiri ndio game ambayo paka ilimpelekea akafungio. Kumbuka blunders ambazo alizitoa. Sasa amepewa nafasi ya pili. Sasa hivi anatuonyesha kwamba kila ambacho alikuwa anakifanya sio kama alikuwa ajui, ila ni mistakes ambazo zilikuwa zipo kwenye game yake.
Okay.
Mimi kwangu
Turudi sasa kwenye huu mchezo. Kwa hizo game ambazo umegain experience kutoka kwake, tutegemee kwa kuwa amepata call up kuelekea michuano ya CAF Club Revo, tegemee usahihi wa matendo kwa asilimia kubwa zaidi.
yes. Yaani hicho ndio ninachokitegemea. Sehemu yenye kadi nyekundu, kadi nyekundu itatolewa pasina kuwa na judgment yoyote nyingine zaidi ya hiyo inapaswa kufanywa kwa muda huo.
Okay.
Patakapokuwa na uhitaji wa kutolewa penalti itatolewa. Kwenye uhitaji wa ujue
Kwa hiyo watu wasiende na matokeo yao.
exactly.
Kwa hiyo nenda na timu yako wala usiende na matokeo yako.
Ubaya wa Ahmed Arajiga sio mwamuzi ambaye kwa pande zote mbili inaweza kuwa wana furaha. Wote wanamfahamu shughuli yake jinsi ambavyo inakuwa. Alifunika penalti, ilikuwa ni mechi ya Simba na Azam. Ile penalti Faisal alikosa. Kwa ni mwamuzi ambaye tukio linapotokea angaliwe ni nani, angalie muda huo huko nyuma, angalie chochote kile, atatoa maamuzi kulingana na kifungu cha sheria kwa muda huo kinamhitaji atoe maamuzi gani. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nimefurahi. Inapaswa turudi sasa tuwape nafasi waamuzi wetu tuone je, mmeimarika. Kama bado tutaangalia tena hiyo option nyingine.
Sasa kipimo, Mimi hoja yako kwa kipimo cha Ahmed Arajiga hakitakuwa kipimo cha waamuzi wengine. Ila umefanya kipimo kwa mtu ambaye tayari ana uishi ubora au na hao wasaidizi wake wamekuwa bora. Ila tukiwachukua wale wengine Kefa Kayombo, si nani, wale ndio tukisema hiki ndio kipimo.
Mimi brain, mimi binafsi
Sasa tuachane.
Yani ni ngumu kwa sasa hivi waamuzi wote kwa pamoja wote wafikie hiyo standard.
Sasa ukitaka kupimia ubora kwa Ahmed Arajiga, ndio nasema kwamba ukitaka kupimia ubora kwa Ahmed Arajiga utakuja na jibu kwamba mabadiliko yapo.
Ila
Umeelewa?
Kwani hizo game ambazo
Maana waliokuwa wanaliliwa kwenye huu msimu ulioisha, Ahmed Arajiga kwenye hilo kundi hakuwepo. Yaani ni wachache sana.
Hizo mechi ambazo
Walikuwa kina Smart, sijui Kefa Kayombo. Si unakumbuka wale? Sijui atakuja nani, sijui. Yaani wakina William wale, nani?
au Brain achana nao kwa sababu hawa wachezeshi dabi. Ongelea mbona wanachezesha dabi sasa hivi?
Sasa mimi nazungumzia sasa kipimo cha ligi. Mabadiliko maana yake tunazungumzia overall, yani mashindano ya ndani yote. Tukisema tu kwa dabi maana yake bado tutakuwa tunakosea kina Namungo na wengine.
Mi kwangu naamini ile call up ya waamuzi kutoka Misri kuja Tanzania ilikuwa ni kuwakumbusha waamuzi wetu majukumu yao. Nyinyi vipi mnapaswa kufanya majukumu yenu.
Aya, sawa.
Lakini haikuwa ni call up ya kwamba sasa hivi nyinyi waamuzi kwa kweli nyinyi kamati mtatusamee, inabidi mchezeshe mechi za kawaida. Hizi mechi kubwa hizi za zenye hadhi ya juu kwenye ligi yetu zichezeshwe na waamuzi kutoka nje kwa sababu nyinyi hamjui.
Basi.
Lakini ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuwakumbusha majukumu yao wanapaswa vipi kuyafanya kiwanjani.
Okay, anyway, naweka mzigo hapa. Kuna mtu amesema hapa na tuweke 500,000. Vipi bwana, nimpe nani? Dakika 90 hizi. Game inaisha ndani ya dakika 90?
Sasa hizo 500,000 umepewa, nimepewa mimi, umepewa wewe.
Game inaisha ndani ya dakika 90?
Hiyo. Mapema sana. Yaani muda tunakuja kuchambua hapa Kipenga Xtra.
Mapema sana.
I mean Kipenga.
Nimpe nani sasa?
Tuko na mie.
Niondoke na nani hapa?
Wewe. Mnyama.
Mnyama. Mnyama kwa mujibu wa Hamisa kesho anashinda mbele ya Yanga ndani ya dakika 90. Imani Joakim?
Yes, nampa huyo underdog.
Nani?
Mnyama mimi nampa.
Mnyama anashinda kesho.
Usisahau kusema na wewe, yani usituulize sisi tu.
Haina shida.
Amalizia Wakanda useme na wewe.
Samuel Rashidi 500,000 hapa, kuna mtu akisema tuwekezane hapa.
Nikikataa. Nikikataa mtanipa.
Nataka nipate kura za humu ndani. Nikishapata tu kura za ndani humu basi mimi najua kabisa 500,000 yangu. Hii na hii hii. Kwa jumla milioni hiyo. Kwa hiyo mtafurahi na malaika bila njaa wala kiu.
Hivi kwenye mechi hawezi wakashinda wote?
Hapana.
Hii ya kesho hapana.
Lazima awepo mmoja.
Yaani Simba na Yanga wote washinda, haiwezekani.
Game dakika 90 vipi? Inaisha?
Ili kuepusha mambo mengi. Wewe niulize tu matokeo ambayo mimi nataka.
Matokeo. Haya sawa.
Sare.
Vipi bwana?
Mimi naweka sare.
Sare.
Watajua na wao wenyewe.
Wamenikimbia. Dabi za hivi karibuni bwana, ubora ndo umeamua. Haikuwa bahati. Oh, dabi ina historia yake. Oh, imekuwaje? Haina mwenyewe. Wakanda, niweke draw kweli?
Wewe umeniuliza mimi? Wewe kama unanisikiliza mimi nisikilize, kama hutaki kunisikiliza potelea pote.
Huo ni mwekezaji wewe. Si tushasema, mimi nishasema nimempa mnyama.
Umempa mnyama.
Huyu anampa Simba.
Wakanda?
Off mic mtaniambia vizuri.
Imani amempa Simba.
Tuambie wewe unampa nani?
Wewe sasa zamu yako kaka.
Mimi nampa Mimi nampa atakayeshinda.
Kimbie, kimbie. So umpe atakayeshinda, sema unampa nani? Zinacheza kesho timu mbili.
Nani?
Ni nani?
Ndio hapo unaweka mkeka kaka, unaweka mkeka muda huu.
Simba, Yanga? Ukiwa unaweka mkeka uweki mkeka tu kwamba au ndo unasema unaweka yoyote ashinde.
Unampa nani? Mimi nimeshasema. Mimi nimesema sare ndani ya dakika 90. Penalty watajua na wao wenyewe.
Wewe.
Wewe Hamisa kasema
Mnyama.
Wewe umempa mnyama, Imani mnyama.
Simba.
Sema wewe unampa nani?
Mimi nampa mimi.
Tuambie unampa, yani Simba au Yanga nani anashinda? Mbona ujue amechambua vizuri sana kwamba imeamuliwa kwa quality, si ndio? Wewe quality uioni kwenye timu zote mbili kesho?
Mechi kesho inaenda kuamuliwa kwa ubora.
Kwa ubora. Ni nani ambaye yupo bora ambaye wewe unaamini anashinda?
Kwa ubora. Aliyejipanga vizuri.
Ni nani?
Na kila mtu anajua wote wamejipanga.
Come on.
Wote wamejipanga.
Sasa nani anashinda?
Tuambie nani anashinda. Yaani hizo zote siasa hizo.
Chagua vitu simple tu.
Njoo hapa kwenye main point.
Ukiona uwezi sema tu sare, maisha yaendelee.
Hamna atakaye kupiga.
Huyu ana sare, macho yake anakuambia kabisa ana mtu wake ambaye anajua anashinda, tuambie ni nani.
Kesho kocha anashinda.
Kocha gani na moja vuruga.
Yaani ngoja niwaambie matokeo ya Brain.
Tunaenda break ndugu zangu.
Ngoja niwaambie, ngoja tusirudi, tusiende break. Mimi na wewe tumeongea. Brain matokeo yake amesema kesho Yanga anashinda.
Tena amesema unajua
Huyu yaani
Mbona
alivyo
na akasema Simba
mnahamisha maneno?
kauli aliyoweka, kauli aliyoiweka Brain alisema hivi, Yanga atashinda ushindi wa kishindo.
atautafuta mpira. Yaani maana wakishinda kama kuna muda mnyama atatafuta mpira na tochi uwanjani.
Simba atatafutana. Mimi nakunukuu maneno yako.
So unakwama nini kaka? Mimi nimekusaidia. Si tumeongea hivyo kuja kuja.
Kwa hiyo mmewasilisha maoni yenu kwa niaba yangu.
Maoni yako kwa niaba ya kwako wewe.
Wewe hutaki kusema wakati ulishatuambia bwana.
Basi nashukuruni ndugu zangu. Kwa hiyo Yanga kesho anashinda, nimpe.
Wewe mpe.
Kama tulivyoongea.
Yanga anashinda.
Kama ulivyoniambia.
Wewe mpe.
Kauli ya mwisho nimewaelewa.
Kama ulivyoniambia kwamba hela yangu kama sina kazi nayo ndo ni beti. Kama na kazi nayo nisimpe mnyama.
Kwa hiyo goli ngapi? Goli ngapi?
Mimi Wakanda nimesema hivi, sio mtabiri wala sio nini, lakini mimi nimeshajisemea sitaki stress za watu wa Kariakoo. Sare.
Hivi Musa Kamara sina ameahidiwa.
Kwenye mapenati watajuana wao wenyewe, wafungane wasifungane, potelea pote.
Musa Kamara sina ameahidiwa milioni 10 kama hataruhusu goli.
Asa milioni 10 bosi anajua hiyo pesa ipo eneo salama.
Unaona? Amejileta mwenyewe kabisa.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Ni EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Oh, yeah.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com,
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko EastAfricaRadio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado na kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Sasa hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nipo na wachambuzi wangu hapa, ipo mchambuzi mrembo huyu ni Hamis Abdurrahman, bila kumsahau pia Imani Joakim. Mbona shangana, nataka nikuongezee nayo aka hiyo ya mrembo ipo na ni Hamisa. Lakini Imani Joakim yeye yuko hapa, bila kumsahau pia Samuel Rashid Iringa Finest.
Imani mbona kama
Adimona anavyotaja Hamisa mchambuzi mrembo yaka anaifurahia. Sasa nataka nawe nikupe hiyo iwe.
Sasa wewe ni
Yaani kiufupi ulikuwa ukiangalia sura ya Imani ni kama naye alikuwa anasubiri jina.
Abna mimi niko busy, niko zangu chini hivi. Mbeni mara naambia na wewe nakuangalia wewe. Nakwambia wewe.
Bado umetushtua.
Umefurahishwa nini na kumuita huyu mchambuzi mrembo?
Hamisa yes mrembo.
Yawezekana ameshikwa na tashwishwi ya jina. Yawezekana changamoto ikawa ni jina bwana, kwamba bwana Imani Joakim yeye anatamani jina. Kupe jina.
Hivi wewe Imani,
Wakanda unazingua eh?
Kinyume cha mrembo kwa mwanaume? Oh, vipi na umeuliza swali wewe na wewe?
Akipata nampa hela. Akipata kinyume cha mrembo nampa hela.
Sisemi.
Sema wapi?
Kama umeshindwa kusema dabi naye anashinda basi.
Wewe ukipata tunakupa hela.
hela hii
Yani kwa mwanamke ni mrembo, kwa mwanaume ni nini? Kibunda hapa.
Alafu mistaki. Nauli nayo.
Bwana, hebu tuangalie hapa tugusie baadhi ya vitu vichache. Wakati Miguel Gamondi anatangazwa ndani ya kikosi cha Singida, watu wengi wakaona kama vile hii project yawezekana ilikuwa positive sana. Inaweza ika click. Na project hii imeanza pre-season. Wamecheza cheza mechi hizo Karatu kule Arusha, wameondoka, wamekuja hizi mechi za pre-season.
Nyingine ndogo ndogo hizo amecheza na Yanga, baadaye akaingia kwenye michuano rasmi kabisa ya CECAFA. Utaniambia hapa pia bingwa wa mwisho kutoka Tanzania upande wa CECAFA alikuwa ni nani? Singida ameingia kwenye hiyo records pia, na inaweza kuwa ni timu ya ngapi kati ya zile ambazo zimewahi kutoa taji hilo. Wamechukua ubingwa wa CECAFA mbele ya kikosi cha Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ikapigwa chuma 2-1, na hizo chuma mbili tunazungumzia kazifunga Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama.
Kuna goli lingine alifunga pia kwenye mechi iliyopita.
Yeah.
So far alikuwa top scorer.
Chama ndio top scorer michuano.
Baada top scorer, eh? Ndio akachukua hiyo tuzo.
Yeah, ana goli 3. Yeah.
Okay, wame deserve mpaka hapa alipofikia na wanastahili kukiendeleza ama kukiishi hiki kitu. Ukiangalia kundi la wachezaji ambao wapo nao.
I think tangu michuano inaanza, Singida Black Stars ndio ilikuwa favorite wa kutoa ubingwa. Finali nilikuwa na picture watu wawili, Singida na Al Hilal. Eventually wao ndio ambao wamefika finali. Na good enough ni kwamba the best team kwenye mechi ya finali alikuwa ni Singida na amefanikiwa kushinda.
Ameshinda of course.
Ukiangalia hata statistic wise Singida alidominate sana mchezo. Ni game ambayo Singida ilikuwa inatengeneza chance after chance.
Ndio.
Kuna chance ambazo zilipotea kwenye miguu ya Horso Mwaku Malanga, kuna chance ambazo zilipotea kwenye miguu ya Clatous Chota, lakini kuna chance ambazo zilipotea kwenye miguu ya Idris Diomande. Ila genuinely ilikuwa ni timu ambayo muda wote ulikuwa unaiona ndio ambayo ina deserve kumaliza ikiwa ina advantage ya matokeo.
Okay.
On target 7 dhidi ya 3 za Al Hilal. Hii inakupa tafsiri kwamba game nzima Singida ndio ambaye alikuwa threat kwenye offensive. Kuna baadhi ya moment ambazo hasa kipindi cha kwanza Singida alidominate zaidi eneo la katikati, lakini kurudi second half Al Hilal akalichukua lile eneo, akawa na zaidi anakaa zaidi na mpira kwa sababu tayari game iko kwenye 1-1. Al Hilal kuna baadhi ya moment alikuwa naamini anatakiwa kupush zaidi kwenda kutengeneza nafasi ili aweze kufunga, ila changamoto niliyoiona, Al Hilal amekaa muda mrefu na Ibenge. Ibenge ni mwalimu ambaye maisha yake yote anaamini katika falsafa ya counter attacks.
Okay.
Akae nyuma akushambulie kwenye counter. Alitengeneza Al Hilal ambayo ilikuwa na wachezaji wengi ambao wako accustomed kwenye mazingira hayo. Amekuja kocha mpya, anataka timu ifunguke. Mazingira ambayo Al Hilal kuna sehemu anawapa changamoto. Ndio maana muda mwingi wa mchezo ulikuwa ukiangalia Al Hilal hata kwenye kushambulia namba zao hazikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwangu nikitazama mechi, obviously naamini Singida ni deserved winner kwenye mchezo wa leo. Amestahili hichi ambacho amekipata.
Okay, anyway, na wanaelekea kwenye michuano ya CAF sasa.
Yeah.
Lakini bila kusahau pia michuano hii ya ndani. Tunamwona akiendeleza hiki ambacho kakiishi leo.
Kwenye michuano ya ndani generally
Maana lazima unatengeneza ile tabia ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda. Kitendo hichi tu kinatosha kwamba ninyi ni washindi.
Yeah. Kwenye tournament nzima alianza vibaya. Game ya kwanza, na nakumbuka nilimuuliza binafsi kocha Miguel Gamondi.
Ndio.
Na jibu nilimuuliza swali kwamba kwa nini timu ime struggle. Akaniambia kwamba kitu pekee ambacho kilikuwa kinakosekana ni uwezo wa kutengeneza nafasi.
Okay.
Kwamba timu ilishindwa kabisa kutengeneza nafasi, na mpinzani ambao wa kwanza Ethiopian Coffee ndio alikuwa na mpinzani mwepesi kwenye kundi. Lakini timu ilikuwa ina struggle kutengeneza nafasi mbele yake. Na Miguel Gamondi akasema kwamba kuna vitu viwili, either afanyie mazoezi wachezaji waliopo ama asubiri wachezaji wengine waje waongeze ubunifu kwenye ile eneo. Good enough akaongezeka Clatous Chota Chama. Akaondoka kwenye system ya kutumia 4-3-2-1, akarudi kutumia system ya 4-3-3. Ukiangalia Singida game zote za hivi karibuni amecheza kwenye 4-3-3. Lakini within the game akishakuwa kwenye cruise mode, akishakuwa kwenye point ambayo anaicontrol match, Singida huwa ana switch, anaingia kwenye muundo wa 3-4-3 ama sometimes inakuwa ni 3-5-2. I mean 3-4, yes, mara nyingi inakuwa ni 3-5-3. Sometimes inakuwa ni 3-5-1 ambao ni system 3-5-2 ambao ni system fulani ambayo ukiangalia inawapa balance nzuri sana kuanzia eneo la nyuma kurudi kwa mtu kama Morris Chukwu kwenye ile eneo kumewafanya kuwa stable. Morris amekuwa aggressive sana kwenye challenges na at least ana uwezo wa kuondoka kwa haraka kwenye ile eneo, ana uwezo wa kupiga long range passes ambazo zinawafanya wapinzani mara nyingi kuwa caught off guard, kwamba ule muda ambao mnakuja kuwa press Singida anakuruhusu Miguel kwamba njoo ni press. Ukija tu kuni press, nina mtu kama Morris Chukwu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ya mita 30, mita 40 ikafika kwenye eneo sahihi. Pasi inaenda wapi? Is either iende kwenye wale washambuliaji watatu walio kwenye eneo la juu ambao unaweza kumkuta ni Arthur, I mean Horso Mwako Malanga. Game iliyopita alianza na Elvis Rupia, lakini Clatous Chota Chama utamkuta kwenye eneo moja ambaye Chama hachezi wide. Chama anakuja kuombea mipira kwenye eneo la katikati. Nyuma ya Chama kuna watu ambao ukiwapa mpira wanafanya vile ambavyo wanataka. Halid anakabiwa na Halid Gego. I mean Khalid Aucho sasa anakabiwa na Halid Gego. However at the same time yeye ana uwezo wa kukaa na mali. Mbele ya Khalid Aucho unakutana na talent kama Idris Diomande. Ambaye Idris ukimpa mpira Fundi kweli kweli.
Okay.
Atapata mali, ana uwezo wa kudrive kwenye tight spaces. Idris akiondoka na mali, pembeni yake ataona tu Chama ambaye hapendi kucheza kwenye mjumuiko wa watu wengi. Chama lazima atakuwa free. Ukimpa mpira Clatous Chota Chama, ushavuta attention ya watu wawili. Mmoja aende akamkabe yeye, mmoja aende akaikabe njia yake. Ukishaenda kumkaba Chama na watu wawili, tayari kumbuka kuna movement za wachezaji wengine utaziacha huko. Is either utaiacha space Khalid Aucho receive mali kama rebound pass ama wall pass, receive mali ili Chama ombe tena mali mbele yake, ama Chama mwenyewe apige pasi katikati ya hao watu wawili walioenda kumkaba, ivunje mstari mmoja ambao anakabwa nao yeye, ivunje mstari wa pili ambao ni mstari wako wa ulinzi, iende kwenye mgongo wa mabeki zako. Mwisho wa siku unajikuta mko kwenye space nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi I think Mwalimu Gamondi kadri siku inavyozidi kwenda, yeah, kuelekea mechi za Rayon Sports, kadri siku inavyozidi kwenda kuna kitu tofauti anakipata kwenye timu, na good enough amerudi Khalid Aucho, na naweza nikawapa hii exclusive, najua watu wengi wafahamu hii nawapa leo.
Kuelekea mechi ya Rayon Sports ndivyo. Ndio.
Khalid Aucho ndo captain wa Singida Black Stars.
Kwa hiyo tulivyomuona juzi amevaa usinga, leo ndio ishaisha.
Yeye ndo captain kabisa wa Singida Black Stars.
Kwa hiyo Kennedy Juma msaidizi.
Kennedy atakuwa second wa Khalid Aucho. Khalid ndo captain wa Singida.
Simu imepigwa ama
No, wewe Kennedy na Khalid we Brain hauwezi we acha kabisa.
Acha bwana. Mwalimu ameshapata first 11 mpaka hapo uliposhuhudia kwa hizi game alizocheza.
Naweza nikasema mwalimu amepata wachezaji ambao wanaweza kawa wanaanza mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Morris Chukwu sasa hivi tu expect kumuona zaidi kwenye eneo la beki wa kati.
Matumizi ya Chama anamchezesha
Chama anacheza kwenye mstari wa watu watatu wa juu, ambapo anaweza akacheza upande wa kushoto.
wa juu.
Chama atacheza upande wa kushoto kwenye ule mstari wa watu watatu pale juu kwa ajili ya kumuofa mwalimu mchezaji mmoja ambaye ana creativity kubwa sana. Na sio tu mmoja, kumbuka kuna Idris Diomande ambaye anacheza kwenye eneo la pembeni yake.
No.
Kwa hiyo nafasi ya Mohamed Damaro Kamara naona atakuwa akibadilishana zaidi na Khalid Gego. Kwa sababu kwenye system ya team ukiangalia Khalid, kwa sababu Khalid Aucho mwalimu amtumii kama mkabaji.
Ndio.
Mwalimu anataka Khalid Aucho akabiwe. Kwa hiyo Khalid Aucho anakabiwa na nani? Khalid Aucho atakabiwa na Khalid Gego. Kwa hiyo Khalid Gego kama atacheza eneo la kukaba, is either Damaro yeye ndo arudi pia awe anacheza kama mkabaji, awe anausarenda mpira kwa Khalid. Khalid Aucho anaanzisha mashambulizi kutoka eneo la chini, either iende kwa Idris Diomande ambaye ni kiungo mshambuliaji. Halafu eneo la juu sasa una winga mmoja. Sometimes anaweza akacheza na viungo hata wawili washambuliaji ambao ni Kratos pamoja na Maruf Tchakei kama alivyocheza leo na mshambuliaji mmoja. Hii ni system ya Gamondi miaka na miaka tangu tumemfahamu Young Africans. Yeye yuko willing kutocheza hata na mshambuliaji, akacheza hata na viungo washambuliaji hata watano.
Mshambuliaji. Ana upepo fulani.
Yes, anaweza akacheza na viungo washambuliaji watano. Kwa mfano leo amecheza na Chama, Maruf, Idris Diomande, una Khalid Aucho kwenye timu. Mungu akupe nini? Hao ni washambuliaji, viungo washambuliaji wanne.
Akina Rupia, akina nani hao hapo?
Elvis yuko nje, alafu juu na Horso Mwako Malanga. Kwa hiyo jambo zuri, lakini siwezi kuondoka bila kuacha nongwa kwenye hili swala la Singida Black Stars.
Okay.
Niliwaahidi hapa mchezaji bora kwenye usajili wa msimu huu atakuwa Singida, na hisi mmeona usajili bora kabisa msimu huu ni wa Clatous Chota Chama na Khalid Aucho. Bahati mbaya wako wawili. Na hapa mlipoona kikosi Lamine Jaju bado hajacheza.
Imesikitika jambo moja tu. Maisha Kevin Kijili Msimbazi kaondoka Kapa afu ameingia tu Singida.
Ameingia Singida amebeba kombe. Na sio tu hiyo, Chama ameondoka Simba, ameenda Yanga kabeba kombe, makombe.
Kachukua kombe.
Amekuja Singida ameanza kubeba makombe. Simba bado hajabeba kombe.
Na watabeba tena makombe na Simba hatabeba tena kombe. Sasa Simba amemtaja hapo.
Chama ataendelea kubeba makombe.
Bwana, kuna taarifa ya CAF bwana kuhusiana na Simba kwamba amepigwa rungu. Hii rungu akapigwa wapi? Au ndio ile tunapiga kichwani tu?
No, CAF wamefungia Simba kuingiza mashabiki kwenye mchezo mmoja dhidi ya Gaborone United, mchezo ambao utapigwa Benjamin Mkapa, mchezo wa marudiano wa mechi ya kimataifa.
Kumbe sio mashabiki. Sababu ni nini?
Mechi dhidi ya Al Masry, klabu ya Simba ilishindwa kudhibiti mashabiki na usalama wa uwanja. Kwa hiyo CAF wamewapiga Simba fine na adhabu kutokana na wao kushindwa kudhibiti mashabiki pamoja na usalama wa uwanja kwenye mchezo huo. Kwa hiyo Simba ataingiza mashabiki kwenye mchezo mmoja.
Pesa ni dola 50 zile.
Ya dola 50,000. Dola 50,000 ambayo kwa fedha ya Tanzania tunazungumza almost milioni 110 hivi.
50,000. Na 10.
Yeah.
So umeona hapo kufanya approximation kama 123.
123. Okay. Yeah.
123.
Yeah, inategemea na dola imekaje.
Na dola imekaaje?
Yeah. Yeah.
Okay. Ena tusubiri tuone, lakini wanakumbushwa tu. Hii si signing fee ya mchezaji kabisa, 120 na
Ya 100. Ah, signing fee hiyo si tumempa Chama hiyo. Tumempa hiyo Clatous Chota Chama hiyo ilikuwa sehemu tu ya vitu vyake.
Sawa. Okay, bwana, miongoni mwa stori kubwa zaidi Tanzania kwa siku ya hii leo ni ile ambayo inamhusu Mtanzania.
Lakini uliona picha nipiga na Chama eh? Ya, iko Instagram yangu pale.
Niliona kaka. Kaka hongera basi, maana naona tu ulikuwa unatafuta jambo.
Nashukuru.
Hongereni sana bwana kwa kutoa ubingwa bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru. Ni wa kwanza kati ya mitatu ambayo tutachukua msimu huu. Mingine ligi na CRDB.
Okay, hongereni sana.
Ingawa jamii mmeikimbiza. Tungebeba.
Bwana mwanariadha Alphonse nani huyo? Alphonse Simbu.
Simba.
Ameweka rekodi ya kuwa mwanariadha wa kwanza kabisa kutoka nchini Tanzania kushinda medali ya dhahabu katika mbio za riadha za dunia inazungumzia.
World Athletics Championship.
Of course, kilomita 42.195 ambazo zimefanyika katika uwanja wa taifa wa Japani mjini Tokyo. Tupe scenario kamili. Ilikuwaje na hizi records ambazo zinazungumziwa kwamba ameziweka?
Yeah, Alphonse ni ukimtoa Alphonse wako ni wanariadha wawili Tanzania ambao wanaipeperusha vyema bendera kwa upande wa wanaume ni Alphonse pamoja na Gay. Hawa ni wanariadha ambao wameweka records mbalimbali, lakini kwa upande wa Alphonse yeye inawezekana ni mwanariadha ambaye atazungumzwa kwa ukubwa kutokana na mafanikio yake katika michuano ama mbio za kimataifa za kidunia.
Ndio.
Leo unapozungumza kwenye World Athletics Championship, Alphonse mwaka 2017 alikuwa Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo ya bronze ama kutoa medali ya bronze.
Ndio.
Bronze ni ile medali ya mshindi wa tatu, ambapo medali ya shaba kwa Kiswahili, ambapo alikimbia kwa masaa 2 dakika 9 na sekunde 52.
Ya shaba.
Hiyo ndio ilikuwa mwendo ama hiyo ndio ilikuwa finishing line ya bwana Alphonce Simbu. Usiku wa kuamkia leo katika michuano hiyo hiyo ya World Athletics Championship, Alphonce Simbu amefanikiwa kutoa medali ya dhahabu akiwa Mtanzania wa kwanza kutoa medali hiyo akikimbia kwa masaa 2 dakika 9 na sekunde 48. Ameboresha sekunde 3 kutoka kwenye muda aliotumia wakati anatoa medali ya shaba. Na huu ni sekunde 3, inawezekana mtu akizisikia anahisi ni chache. Kwa mwanariadha ukimwambia sekunde 3 ina uwezo wa kukutengenezea utofauti wa hata nafasi 10. Kwa sababu leo Alphonse ameshinda hii kwa sekunde 48, lakini ndizo sekunde sawa ambazo mshindi wa pili pia alifika kwenye finishing line, Petros kutoka Ujerumani.
Lakini hiyo jamaa kutoka Ujerumani kuna mazingira niliona kama yeye ndo aligusa hivi. Nini kimetumika kuamua?
Ukiangalia wakati mbio zinaisha, hizi ni mbio za kilomita 42. Wakati mbio zinaisha uwanjani, maana wanamalizia uwanjani.
Ndio.
Wakati wanaingia uwanjani, Petros alikuwa mbele ya Simbu.
Of course.
Na gap la yes, kwenye gap unaweza kuleta kama yadi moja hivi, yadi moja, yadi moja na nusu.
Kama yadi moja hivi.
Na automatically Simbu ilionekana anamaliza nafasi ya pili, kwa sababu Simbu ilikuwa composed ku maintain position ya nafasi ya pili.
Position ya
Lakini wakati wanaelekea kwenye finish line, moja kati ya makosa makubwa ambayo Petros aliyafanya kiufundi kwenye riadha ni kugeuka.
ile kugeuka hivi, kugeuka. Kumwangalia Simbu yuko wapi?
Petros aligeuka mara ya kwanza kumwangalia Simbu akigeuka kwenye bega la kushoto, hakumuona. Kuna namna ilionekana na relax. Alipokuja kugeuka kumwangalia Simbu kwenye bega la kulia, akaona Simbu yuko hapa nyuma yake.
Huyo hapa.
Na Simbu muda huo baada ya kuona Petros amegeuka kwenye bega la kulia, Simbu ndio akaongeza energy.
Na Simbu kaongeza energy. Afu akaingia na pressure.
Hasa muda huo Petros tayari pressure ikawa imemwingia, kumbe huyu yuko hapa. Kwa hiyo ule muda Simbu yeye anaongeza mwendo kumpita Petros, Petros akawa na mambo mawili. Ndio maana tukiangalia kwenye finish line, Petros alitanguliza kichwa kujaribu kwenda kuwahi kuingia kwenye finish line.
Kuna vitu viwili pale alivifanya vyote.
Yeah.
Niliona hata hii goti. Yaani sasa alikuwa anashinda nipeleke goti nipeleke kichwa.
Goti sasa kilichowahi pale ni kwamba ama tofauti ya ushindi ni kwamba Simbu yeye kilichomsaidia sana ni kutanguliza goti. Yani goti la Simbu liliweza kusema kwenye zile split seconds utofauti kati yake na Petros ulikuwa ni sekunde 0.03.
Du.
Yani goti la Simbu liligusa kwenye ile touchline sekunde 0.03 ndio imempa Felix Simbu ushindi.
Kwa hiyo waamuzi
Lakini kwenye muda rasmi wote wametumia masaa 2 dakika 9 na sekunde 48.
Wote hao.
Lakini utofauti ni hizo split seconds 0.03 ambayo ndio ilimpa Felix Simbu ushindi.
Ndio.
Na baada ya hapo umeona, I think social media imeexplode leo. Felix amepongezwa sana.
Da bwana.
Na hii si mara ya kwanza. Huyu mtu tunayemzungumza hapa ni mtu ambaye ana medali za Commonwealth mbili, akiwa ameshinda silver kwenye Commonwealth. Lakini huyu mtu kama nilivyosema hapo awali kwenye michuano ya Boston iliyofanyika nchini Marekani, huyu mwamba alitoa medali ya shaba.
Marekani.
Kwa hiyo umeona Felix ni mmoja kati ya wanariadha ambao Tanzania hii wana mafanikio makubwa sana. And by the way, kwa kushinda riadha, Felix jana ameambulia milioni 100 kwa kuwa tu mshindi wa kwanza kwenye hizo mbio za Tokyo.
Kwa mazingira hayo tutegemee akiendelea kuweka zaidi ya rekodi, maana age inazidi kumtupa. Sasa hizi miaka 33.
Ya age inaenda, lakini energy haionekani kushuka. Ndio uzuri kwa Simbu. Anaonekana bado ana energy, anaonekana bado anautaka. Kwa hiyo kwangu mimi namtakia kila laheri.
So far kwa kuwa ni soja, ni mtu wa mwanajeshi, ni mtu ambaye anaonekana tayari ni wa mazoezi zaidi.
Kwenye Olympic, ya, ni mwanajeshi by the way. Yeah, ni mwanajeshi. Yeah. Yeah, na good thing kwamba huyu mtu sponsorship yake kwenye vifaa kila kitu inatoka moja kwa moja Adidas.
Anytime. Du.
Watanzania wawili peke yake, wana michezo wawili pekee kutoka nchi hii wanaodhaminiwa na Adidas ni Gay na Simbu.
Nchi. Ukimtoa Simbu ni nani?
Wote wana riadha.
Eh?
Hao ndio wana michezo wawili pekee, na ukipita kwenye peji za Adidas, peji rasmi za Adidas zimempost Felix Alphonce Simbu kwa kushinda tuzo ya gold, I mean medali ya gold katika mbio hizi za Tokyo 2025.
Bwana wa Kenya wasi wana yule nani? Kipchoge.
Kipchoge. Sasa yule moto mwingine, yule anashikilia rekodi ya dunia ya hizi mbio ndefu bra.
Yeah, wanatutambia sana. Wanatutambia. Sisi hatukatai, hatukatai kaka. Ila na sisi tumepata mtu kidogo wa kutamba naye.
Afadhali na sisi tumepata mtu. Na sisi kidogo tunaambia bana tuna Kipchoge, tunaambia tuna Simbu.
Tuna Simbu bwana.
Japo tofauti ya finish line kati ya Kipchoge na Simbu tuongee almost sekunde 6. Kipchoge ana record I think ni sekunde masaa 2 na sekunde 3 kama sio masaa 2 na sekunde 1.
Sita.
Ya kwenye mbio ambazo Kipchoge alishinda, aliweka hiyo world record.
Okay, kuna mtu akawa anauliza swali hapa. Kwa hiyo kwenye baada ya Singida kuchukua taji hilo inakuwa ni timu ya ngapi kwa Tanzania? Inakuwa ni ya 4.
Ya nne kwa upande wa Tanzania
Maana aliyechukua mara nyingi michuano kiujumla ni Simba mara 6.
ni Simba, na
Yanga ana 5.
mara mwisho Simba anatoa ubingwa ni zamani mno.
Muda mrefu.
Zamani sana. 2002.
2002 ndo alichukua ubingwa.
Young Africans 2011.
Na amechukua hapo wakati anampiga nani? Yule Prince Louis yule wa Burundi
Ya Burundi. Young Africans alitoa mara mwisho 2011.
11.
Yes, na Yanga alimfunga Simba.
12 alichukua back to back.
Ilikuwa 12, yes, back to back alichukua 12.
Kampiga Simba akaja akampiga Azam.
Yes, huo ndio ilikuwa mara mwisho Young Africans anatoa ubingwa. Azam yeye akatoa mara mwisho 18. Ambapo alimfunga ni Simba.
Simba huyo.
Yes, alimfunga Simba 18.
Nyuma yake nafikiri alichukua naye back to back.
Nyuma yake alitoka kumfunga Azam, alichukua back to back, alitoka kumfunga Gor Mahia. I think ile michuano ilifanyika Rwanda. Alitoka kumfunga Gor Mahia.
Baada ya hapo ndo akampiga Simba.
Baada ya hapo akaja akamfunga Simba.
Kwa hiyo
Baada ya hapo ni sisi mabingwa wa kimataifa, na leo nilikuwa naongea na Masanza muda fulani jioni hapa, tumekubaliana kuanzia hivi sasa Singida tunatambulika kama mabingwa wa kimataifa.
Sio mabingwa ya CECAFA.
CECAFA nini? CECAFA si kimataifa?
Si ukanda tu.
Si kimataifa lakini ndio kimataifa.
Kimataifa wapi mnajitafutia ukubwa na ninyi bwana.
Nitajie wewe kama kuna timu yako imeshinda kombe la kimataifa siku za hivi karibuni.
Si Azam si tumechukua back to back 15 na 18 kaka.
2018, mtoto ambaye amezaliwa 2018 sasa hivi ana miaka mingapi? Kaanza shule, meno yameota na ameshakuwa msumbufu.
Ana Miaka karibu 8. Ni 8.
7 sijui 8, utajua wewe.
7 8.
Mtoto yuko darasa la 3. Alizaliwa 2018.
Lakini hoja ya msingi na sisi tumechukua utaji.
Kipindi hicho Lamine Yamal,
Sisi Azam pia tumechukua taji.
kipindi hicho Lamine Yamal anakula kamasi. Leo Lamine Yamal yule pale amebeba mpaka yuko. Vipi wewe?
Kikubwa na sisi bwana, kwa nyakati zetu bwana tumechukua nini? Tumechukua taji. Kwa hiyo bwana Azam wewe usitutoe hapo.
Tajua nini?
Eti
Singida ndio timu ya mwisho kutoka taifa hili kubeba kombe la kimataifa.
la Tanzania. Kwa hiyo imekuwa timu ya 4 wanake baada ya Simba, Yanga, Azam, Wafuzi wanafuata Singida. Kwa hiyo sisi miaka 7 iliyopita Azam ndo tulichukua mbele ya Simba 2018 na tulipiga back to back.
Zamani
2015 tumpiga Gor Mahia, 2018 tukampiga Simba Sports Club.
Simba anavyobeba kombe la Kagame, wachezaji wafuatao walikuwa hawajazaliwa na mwaka huu wanacheza Simba. Wa kwanza Elie Mpanzu, wa pili Joshua Mutale Budo, wa tatu
Nani nani? Ile Yule fullback wa kushoto
Anthony Mligo alikuwa hajazaliwa, wa nne Yakub Suleiman golikipa wa Simba mpya alikuwa hajazaliwa, wa tano Abdulrazak Hamza alikuwa hajazaliwa, wa sita, mbona cheka?
Mligo. Hata Selemani Mwalimu. Kaka mnatutukana. Bwana KMC wanafanya uzinduzi wa jezi eh?
Mbona cheka? Namalizia mchezaji wa mwisho ambaye alikuwa hajazaliwa Simba anapobeba kombe la Kagame, Selemani Mwalimu. Kazaliwa 2005.
Selemani Mwalimu.
Simba sikabeba 2002.
Sasa bwana Azam mwenyewe ameondoka ameelekea Sudan.
Na mwingine wa Yanga Mzize.
Anacheza dhidi ya Al Malakh eh?
Yeah.
Na kwa mujibu wa ratiba kwa timu za Bongo hapa, maandalizi ambayo wanaendelea kuyafanya ikiwepo ngao ya jamii.